Arejea kuwaua Waarabu. Ebana, taarifa njema kutoka katika klabu ya Yanga ni kuhusiana na urejeo wa mshambuliaji wakati wa timu hiyo Fiston Kalala Mayele ambaye katika mchezo uliopita wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Geita Gold alikosekana kutokana na majeraha ya hapa na pale, lakini taarifa njema ni kwamba mshambuliaji huyo tayari ameshaanza mazoezi katika kambi iliyoko Avic Town jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuwaua Waarabu hao US Monastir katika mchezo unaotarajiwa kufanyika tarehe 19 Jumapili katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mchezo huo ni muhimu kwa klabu ya Yanga kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ya ushindi ili kujihakikishia nafasi ya kuweza kutinga hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na Yanga kufuta ule uteja wa klabu ya Simba kufanya hivyo huku wao wakishindwa ndani ya miaka 5. Taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga zimebainisha kwamba tayari mshambuliaji huyo mara baada ya kukosekana katika mchezo dhidi ya Geita Gold ambao uliamuliwa na kina Musonda na Mzize na Jesus Duka Pele Morocco, tayari Fiston Kalala Mayele amerejea ndani ya mazoezi ya klabu hiyo na kwa ajili ya kuwaua Waarabu US Monastir hapo Jumapili. Fiston Kalala Mayele katika michuano ya kimataifa msimu huu amefungia Yanga mabao 9, matano akiyafunga katika zile mabao 7 akiyafunga katika zile hatua za awali za ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini mabao mawili akiyafunga katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, bao moja akilifunga dhidi ya Real Bamako huko ugenini, lakini bao la pili pia akilifunga dhidi ya Real Bamako nyumbani katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Fiston Kalala Mayele anarejea na ataongeza nguvu katika safu yake ya ushambuliaji ya Yanga akisaidiwa pamoja na Musonda pamoja na Clement Mzize ambao wamekuwa na kiwango bora kweli kweli. Nia ya Yanga ni kuweza kumuua US Monastir. Nia ya Yanga ni kuweza kuwafunga US Monastir na kutinga katika hatua ya robo finali. Hivyo Fiston Kalala Mayele kurejea ndani ya Yanga, kurejea kwenye mazoezi kunaipa ari klabu ya Yanga mara baada ya kumkosa katika mchezo uliopita dhidi ya Geita Gold. Fiston Kalala Mayele amerejea Predator, mzee wa kutetema, kwa ajili ya kuwaua US Monastir hapo Jumapili. Fiston Kalala Mayele malengo yake pia ni kuhakikisha kwamba anafunga mabao mengi ili kujitengenezea nafasi ya kuibuka kinara wa upachikaji mabao katika kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo kwa sasa ana mabao mawili huku kinara wa upachikaji mabao akiwa na mabao manne, huku Fiston Kalala Mayele akiwa na mabao mawili. Hivyo kama Mayele atafunga katika michezo mfululizo inayofuata, basi atajihakikishia pia nafasi nzuri ya kuanza kugombania kiatu cha fungaji bora katika michuano ya kombe la shirikisho. Ikumbuka katika ligi kuu Tanzania Bara Fiston Kalala Mayele ndiye kinara wa upachikaji mabao akiwa na mabao 15 mpaka sasa, huku Moses Phiri na Saidon Tibazokiza wakimfuatia nyuma yao wakiwa na mabao 10 kila mmoja wapo.